Of Israel.
Nilishakufa, ninaongoja kuoza.
I'm already dead. I'm waiting for my decay.
Kama ni uchawi, jana ama juzi si tulichoma vitu vingine?
Is it yesterday or previous day?
Eh? Jana, juzi.
Previous day.
Nivo tumechoma.
You have been burning them.
Maana yake uchawi hata ukikuwaje leta.
It means even if bring it.
Hata ukikuwa na kitu kwa nyumba leta.
If you have something in your house, bring it.
Hata urithi usiogopi.
Inheritance, don't fear.
Amen.
Kama wewe unaogopa uniite mimi nikuje nibebe.
If you fear, call me.
Amen.
I'll carry it.
Ama kankishi kakitu kanapukapuka macho. Wewe uniite tu, mimi nakuja ni dakika chache.
Something which greet you. Call me in few minutes.
Amen.
Nakaleta tena tunakachoma.
We'll bring it to the altar of God and burn
Amen.
Kwa sababu gani?
it. Why?
Nilishakufa.
I'm already dead.
Kwa hiyo macho yangu imeshakufa.
Now my eyes are dead.
Ninamsikia Mungu.
I hear the Lord. Amen. I prophesy to you in the name of Jesus.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Pepo yote inayokufuata
Every spirit that's
Jina Yesu.
ninakataa kwa jina la
following you, I
Kwa jina
Yesu.
reject in the name
Yesu.
Pepo yote inayokuangamiza
of Jesus.
Kwa jina Yesu.
Every spirit I
ikuachilie kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
release you in the name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen.
Huyu Samuel akachukua hatua.
Samuel took a step.
Wana Israeli wakaanza kulia, tunataka mfalme.
The children of Israel were crying, we want a king.
Kwa sababu gani?
Why?
Wanapikwa, wanaangamizwa.
They were beaten up. They were destroyed.
Kwa hiyo inatakiwa na sisi tukuwe na msimamizi.
We are supposed also to have a king.
Amen.
Wakaenda kujichagulia mtu mmoja, Saul.
They went to choose one man, who is Saul.
Na Saul alipokuja akamweka mafuta.
And when he came, he was anointed.
Na alipoweka mafuta, mtumishi wa Mungu aliyomconnect vitu vya roho akamupa direction, ukienda, na akamwambia baada ya kupita kaburi ya Rachel ambaye ni mchawi, ambayo alikuwa shosho, ukipita karibu na mipaka ya kabila yako, kwa sababu ni mtoto wa kizazi cha Benjamin, ambayo ni watoto wa Rachel.
And when he was anointed, the servant of God who connected him the things of the Spirit gave him a direction. When you go, and he swear, after passing through the grave of Rachel, she was a witch, she was the grandmother. When you pass near the boundary of your tribe, because it's from generation of Benjamin, who are the children of Rachel.
Sasa mahali pale utakutana na manabii wanapotabiri, na wewe utatabiri direct, utakuwa mtu mwingine.
Now that place, you will meet with prophets. When they prophesy, you will prophesy also. You will become a different
Amen.
Roho Mtakatifu akiingia kwa maisha yako, unakuwa mtu mwingine.
person. The Spirit of God it enters in you. You become a different
Amen.
Hauko tena loko, hautakuwa tena mtu ovyo, hautakuwa tena mtu kawaida.
person. You are not, you will not become an ordinary person. You will not be a carnal person.
Kuna watu hawezi kutembea nao hata wakikufuata.
There are people you cannot walk with. Amen. Even if they follow you.
Sasa wewe ukikatiwa na mtu yoyote, akuwe na pesa, yes.
If you are seduced to some, to have money,
Amen.
Akikuwa maskini, yes.
when it's poor, you say yes.
Akikuwa mfanyakazi, yes.
When
Amen.
Bora nikuwe
it's better,
nafanya nini? Ondoa stress. Huyu anakuongelesha, unaongea tu unasikia vizuri.
this one speaks to you. You speak and you feel well.
Lakini mtu wa kiroho ana mipaka.
But somebody spiritually has boundaries.
Amen.
Kuna watu wanaweza kusogelea karibu na wewe, unawakataa.
There are people who can come near you and you reject them.
Amen.
Si wote unaweza kukubali.
Not all you can
Amen.
Mtu wa kiroho si wote wanaomkubali.
accept. Somebody spiritually, not all accept that person.
Amen.
Usilie kwa watu wanaokukataa.
Don't cry to those who reject you.
Usilie kwa watu wanaokuchukia.
Amen.
Cry to those who hate you.
Kuna kitu ambacho wewe uko nacho, wao hawana nacho,
There is something you don't have,
Amen.
ndicho kinakuletea vita.
you have and they don't have. That's why bringing
Amen.
Ndio kwa maana wamekuchukia.
battle. That's why they hate you.
Amen.
Usiende kulialia kwa
Don't go to cry to them.
Amen.
wanaokuchukia.
Those who hate you.
Amen.
Amen.
Usiacha ndoa yako kwa sababu umechukiwa na mume, umechukiwa na mke wako.
Don't leave your marriage because you're hurted by your husband or you're hated by your wife.
Unaweza kuwa na kitu kinamkosesha amani.
You can have something that is disturbing
Amen.
Kwa hiyo ndoa isiibe mawazo yako,
her peace. Now marriage, never to steal
Amen.
isiibe moyo wako,
your peace, never to steal your heart,
Amen.
isiibe amani yako,
never to steal your peace,
Amen.
isiibe kile kiko ndani mwako.
never to steal whatever is in your heart.
Lipa gharama,
Pay the price.
Amen.
lipe gharama
Pay the
Amen.
ili masikio yako
price. So your ears
Amen.
yafunguke, usikie kuongea kwa Bwana,
to be open to hear what the Lord is
Amen.
kwa sababu wewe ni mtu tofauti.
saying. Because you are the man who is different.
Amen.
Samueli wa kwanza 10:5-7.
1 Samuel 10, 1 Samuel 10, 5, 7.
Fanya haraka nimalize mapema ili kesho tutakuwa na ibada mzuri sana.
We'll be winding a bit early to prepare for tomorrow's service.
Samueli wa kwanza 10:5-7.
1 Samuel chapter 10, verse 5 to 7.
Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 10 mstari dogo ni wa 5 hadi 7. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na vilimbi mbele yao. Nao Watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati Roho wa Mungu inakuingia, inatakiwa ubadilike.
When the Spirit of God enters in you, you are supposed to change.
Amen.
Ninakuuliza, una Roho wa Mungu ama ya kwenu?
I'm asking you, you have the Spirit of God or the spirit of your family?
Kwa nini haujabadilika?
Why have you not changed?
Kwa nini bado wana shingo?
Why are you still being strong-angled?
Kwa nini bado unapitia mapito ya wazazi wako?
Why are you facing the challenge of your parents?
Inatakiwa ukuwe tofauti,
You are supposed to be different
Amen.
kwa sababu Roho wa Mungu imeshaingia kwa maisha yako,
because the Spirit of God has entered
Amen.
ikuweke tofauti.
to make you to be different.
Amen.
Hauko tena kwa madhabahu ya kwao,
You are not in the altar of
Amen.
uko kwa madhabahu ya Mungu.
you are in the altar of
Amen.
Uko kwa madhabahu ya Mungu.
God. You are in the altar of God.
Amen.
Umeshakutana na Samuel,
You have met with Samuel,
Amen.
ameshakutabiria,
has prophesied to you,
Amen.
ameshakunenea. Ni wewe wa kufuata
Amen.
You are the one to
njia.
Amen.
follow the way.
Sasa engeenda njia ingine, aingekutana na manabii.
Now, he could have gone another way. He could not have met with the prophets.
Engeenda njia ingine, aingekutana na manabii.
If he could have gone astray, he could not have met with the prophets.
Kwa hiyo ukikuwa mtiifu katika madhabahu haya, Mungu anakuongezea.
When you're obedient in this altar, God will add upon you.
Mungu anakuongezea.
God will add upon
Amen.
Sema ninapokea
your I say I
Ninapokea
kwa jina la
receive
kwa
Yesu.
in the name of Jesus.
jina la Yesu.
Kile unachopokea, kuwa na wivu
Whatever you receive, have jealousy over
Amen.
na wote wanaokufuata.
it and those who are following you.
Amen.
Ninataka nimalizie hapa.
I want to end up.
Mtu anaoitwa Samson
Somebody is called Samson.
aliwekewa mipaka ya kwamba wewe umepewa Roho wa Mungu, lakini wembe hautanyoa kichwa chako.
They were boundaries set before him and conditions that you have been given the Spirit of God. But a razor cannot
Amen.
Kuna watu ambao Mungu amekataa wasiweke nywele hii ya kuongeza hii.
shave your hair. There are people who God has rejected never to shave. They cannot add wig.
Ukiongeza kwa ajili kuwa mrembo, Mungu aongee na wewe,
When you add wig in order to become beautiful, God never
Amen.
huduma yako haipenye,
speaks to you. Your ministry does not
Amen.
auote mazuri, unaota ndoto mbaya kwa sababu ya nywele umeweka kwa kichwa.
penetrate. You don't see dreams because of the wig you are carrying in your head or you are wearing in your head.
Amen.
Kuna watu ambaye unapovua kitofu nje,
There are people who, when you wear and your nipple is out,
hata ukimtumikia Mungu aje ni mwili.
when you serve the Lord, you are carnal.
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Niko sawa.
Is it okay?
Amen.
Sijue Mungu amekukataza nini,
I don't know what God has warned you.
kwa sababu mtu wa roho yote kuna vile Mungu amemkataza.
Because anyone spiritual, there are things God has warned you.
Amen.
Usigusa hii.
Don't touch it.
Amen.
Ukigusa
When you touch
mahali Mungu alikuacha, ataanza kukutafuta.
where God left you, he will be
Amen.
Kwa hiyo connection yako na Mungu imeisha.
looking for you. Now your connection with the Lord will
Jo, kwa
Amen.
end.
maana Mungu alianza kutafuta Adam, uko wapi?
That's why God was looking for Adam. Where are you?
Uko wapi? Mungu amuone tena Adamu.
Where are you? God was not seeing Adam anymore.
Mungu amuone tena Adamu.
God was not seeing Adam.
Na yeye ndio alimuweka.
And he's the one who placed him.
Yeye ndio alimpa mamlaka.
He's the one who gave him authority.
Lakini amuone tena.
But he never saw him again.
Kwa sababu gani?
Why?
Ameshakata.
He has already cut him.
Kuna watu wanaomba Mungu hawasikii.
There are people who are praying, God never hears them.
Kwa sababu gani?
Why?
Haukushika vile alivyokukataza.
You never take hold of the law he warned you about.
Kuna watu ukifanya usharati hakuna shida, mambo yako inaenda sawa.
There are people, when you commit adultery, no problem. Your things are moving smoothly.
Lakini kuna mtu mwingine ukijaribu, Mungu anakuacha.
But somebody else, if you try, God forsakes you.
Amen. Amen.
Amen.
Nipe me.
Say amen.
Amen.
Utajujuta.
You'll come to regret.
Amen.
Dada, ninakwambia hivi, kuna watu ambayo aweze kukutana nao ufanya tendo.
And I'm telling you, there are people you cannot meet with them and do the intercourse.
Ukifanya tendo utakufa bila kuoa,
When you have an intercourse with them, you'll die without marriage.
Amen.
Or you never be
hautaoleka.
Amen.
married.
Yoyote unaokutana naye anakupika mguu anaenda,
Whoever you meet with,
Amen.
mwingine akukuja anakupika mguu anaenda.
he hits you, he hits you and goes away.
Kwa nini mimi nikikaa na mwanaume wiki moja mbili amenyacha?
Why me? When I'm dwelling together with a man, 1 week or 2 weeks, he leaves me.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Kwa sababu kuna kitu huko
Amen.
Because there's something you have.
nacho, usipofuata mipaka, ukijilinganisha kama watu wote direct, Mungu anaondoa mamlaka yake.
When you don't follow the boundaries, when you compare to somebody else, God takes away the authority.
Kuna watu, acha nikwambie, kuna watu hawezi kupea pesa yako, hata anakulilia je, usimupe.
There are people. There are people you cannot give your money to. Even it's crying to you, don't give.
Ukimupa hiyo pesa unaharibu pesa yako yote.
When you give the money, you are destroying the whole of your money.
Amen.
Mm?
Ukimpa unabaki maskini hadi kufa kwako.
When you give it, you remain poor till you are dead.
Sasa sikiliza, wote wanaokuja kwa maisha yetu wanafanya agano, hawakuje wote kwa lengo moja.
Now listen. All who are coming to our life, they are making covenant. They don't come with one agenda.
Amen.
Kwa sababu Samson alioa,
Because Samson married,
lakini mke aliyokuja kwa maisha yake.
but the wife who came to his life,
Hii leo tumeongelea sana wanawake.
today I've been speaking about women.
Huyu wa kwanza kwa shamba la Edeni mwanamke aliongea na nyoka, ni mwanamke.
The first one was Eve, spoke to the snake.
Huyu pia ameongea na Wafilistini, ni mwanamke.
This one was speaking with Philistine, it was also a woman.
Hello?
Hello?
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Mwanamke anaokuwa anaongea na watu wa nje si mke wako.
A woman who is speaking to people from
Amen.
Na ninaongea tu kwa mtandao.
outside, not your wife. And I'm speaking through the internet.
Hata watu wa TikTok wanaweza kuweka.
People of TikTok can put it.
Amen.
Mwanamke wote wa ndoa ambayo umelipia gharama, akichati na wanaume wengine, si mke wako.
A woman who is a man, a woman is married, you have paid the dowry. When she's chatting another man, not your wife.
Amen.
Hakuna kitu kinaweza kufanyika kwa mwanamke ni accident, ni mipango.
Nothing can happen to a woman by accident. It's under the plan.
Mwanamke anaweza kukupangia jambo
A woman can plan something over you one full year.
mwaka mzima, akifanya wewe umefikiria kwamba ni jambo alianza jana, lakini ilikuwa ni mipango ya mwaka.
When she commits it, you think that it started from yesterday, but it were plans for the whole year.
Amen.
Mwanamke ako tayari kwa kusema siri yake, lakini kwa mipango anameza.
A woman is ready to share out the secret, but the plans, she swallows her secret.
Ukikuwa na mwanamke ambaye anatongozwa na amekubali mwanaume wa nje, ukimsamehe ni kwa moyo mzuri uko naye.
When you have a woman who is seduced and accepted a man from outside, when you forgive her, is the through the pure heart you have.
Amen.
Heri nikufwe bila mke, lakini nikubalike mbingu,
It's better you die without a wife, but to be accepted in
Amen.
kuliko nifurahishe watu nikataliwe mbinguni.
heaven. Instead of pleasing people and to be rejected in heaven. Amen.
Amen.
Wave at me.
Kwa hiyo ukishafanya agano na mwanaume, mumechangia damu,
When you have made a covenant with a man, you have contributed your blood, have boundaries.
kuna mipaka.
Amen.
Kuna vitu aweze kufanya, kuna watu aweze kuongea nao, kuna mahali aweze kufika.
There are things you cannot do. There are people you cannot speak to. There are places you cannot reach.
Wewe ni mke wa mtu, mahali popote uko, uko free 50-50.
You are somebody's wife, but you are moving everywhere. You are free to go anywhere you want. We say 50-50.
Shetani anapenda kuwa huru.
The devil likes freedom.
Ndio kwa maana alimwambia kwamba hapana, na wewe utaumba watu kama yeye, ukuwa huru.
That's why he told her, and you'll also create people to be free.
Usijilinganishe na mwanaume, kuwa na mipaka.
Don't compare yourself to a man. Have boundaries.
Amen.
Amen.
Mnipe amen.
Say amen.
Amen.
Amtake amen?
Amen.
Say amen.
Acha niache tu kesho, msikataa kuja ibada kesho. Tusomehe Mwamuzi 16.
Amen.
Watu watashinda
Judges 16.